Kwa nini watu wanafanya kazi mpaka siku ya saba ya juma? Wana hofu ya maisha, wanajisumbukia kwa ajili ya kesho. Na tafsiri ya Yesu ni hii: hawaamini Mungu anawatunza. Kwa hivyo kazi za mikono yao ndizo zinazowabeba wao, na hakuna dharau kubwa kama ile, kwa sababu mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, na hivyo napambania maisha yangu. Kwa hiyo kama ni msafiri, magari yako kazini siku ya saba. Kama ni biashara dukani, biashara inaendelea kuingiza hela. Tafsiri yake ni nzito sana. Mungu hawezi kunitunza, ni muongo, hawezi aminiwa. Nikimtegemea yeye nitakufa. Kwa hivyo nitajifunga na maisha yangu. Ukiona Mungu haaminiki, fanya kazi siku ya saba. Lakini kama unajua Mungu ndiye anayetunza maisha, utaishia siku ya sita ya juma. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Na ndio maana kwa nini Sabato inakuja kugawa ulimwengu huu? Kwa sababu ipi? Kwa nini Sabato inakuwa kigezo? Kwa sababu kufanya kazi mpaka siku ya saba ni kusema hakuna Mungu, na kama yupo haaminiki, ni muongo. Huwezi kutegemea muongo. Kama kinyonga anageuka geuka, atakuacha maisha yabadilike. Na ndio maana unaona karibu kila leo mashirika yanavuta zata mpaka siku ya saba, serikali zinavuta kazi mpaka siku ya saba. Na wewe unapojiriria, mtafanyaje? Mniombee jamani, Mungu atafungua njia ili ni wajaribu. Wewe angalia kwa makini, kwa sababu hapo ndipo unapimwa. Je, Mungu ni mwaminifu kwako? Anaweza kutegemewa? Una amani na yeye ama humwamini ng'o? Ndio maana unaenda interview siku ya Sabato, ndio maana unaingia mtihani siku ya Sabato, ndio maana unafungua biashara siku ya Sabato, ndio maana unafanya hiki na siku ya Sabato. Nimeweka ni wajaribu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema tupe leo riziki yetu, maana yake ni hivi: nitafanya kazi siku kwa siku, imradi umenipa afya njema. Kwa nini? Hoja sio kwamba unipe, hoja ni kwamba nina mawasiliano na wewe, ninakutegemea.